Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika ya watu waliokhitilafiana kwenye kitabu, yani wame create difference, wakawagawa watu makundi, wote wakawatoa kwenye lengo, wakawatia vizani. Waliotengeneza ikhtilafu kwenye kitabu, la fi shiqaqin ba'id, wako katika upotevu wa mbali kabisa na haki. Kama kwetu kwenye Qur'ani, Qur'ani inatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lakini kuna watu wenzetu wengine wao ndo wanatengeneza hizo farka, ndo dili kwao. Utakaje na akina fulani, utakubaliwa vipi ibada zako? Sasa mtu anawekwa kwenye kitengo fulani, ambia weka hapa hapa, panatengenezwa farka, makundi hayana tija yoyote. Qur'ani inasema wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, chochote mtakachohitilafiana kwenye maisha yenu hukumu yake kwa Allah ipo tu, rudini kwenye kitabu. Kitabu kipo. Watu hawataki, wanatengeneza hizo hitilafu, na kila mwenye kikundi chake anaambiwa huruhusiwi kukaa na akina fulani. Kama hamkukaa pamoja mkajadili tofauti zenu, mtazirekebisha vipi? Na mmeambiwa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, kama mtahitilafiana kwenye kitu, kwenye chochote ndani ya dini yenu, rejesheni, chukueni kumbukumbu kwenye kitabu cha Allah na mwenendo wa mtume wenu. Kama hamkupakaa pamoja mkapeana hoja, mimi nimesema hivi kwa hoja hii na dalili hii, mpaka mkafikia maamuzi, mtatatua vipi matatizo yenu? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, tumieni mbinu ya kutatua matatizo yenu kwa kwenye kitabu na kwenye sunna ya mtume, kama kweli mmemwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo hichi walikifanya watu wa kitabu na wengineo miongoni mwetu wanayafanya yale yale ambayo wameyafanya watu wa kitabu.